Circumstances and situations, you must keep worshiping God.
Katika hali zote ni lazima uendelee kumwabudu Bwana.
Now, today, I want to talk about a simple thing
Leo ningependa kuongea kuhusu jambo rahisi kwa muda mfupi
in a short while, and we shall be blessed of God.
na tutabarikiwa na Bwana.
I want to talk about hope.
Ningependa kuongea kuhusu tumaini.
Can you say hope?
Semeni tumaini.
Can you say hope?
Sema tumaini.
Today, I want to teach us about hope.
Leo ningependa niwafunze kuhusu tumaini.
Hope is a very common statement
Tumaini ni jambo ambalo tumezoea kusikia.
that people like making.
Watu huwa wanatumia mara nyingi,
And many a times in every day, you will always hear people talk about hope.
na mara nyingi kila siku utasikia watu wakiongea kuhusu tumaini.
I have hope.
Nina tumaini, ninatumainia.
I am hopeful. And when we talk about hope,
Tunapoongea kuhusu tumaini,
I want us to launch a little bit deeper today,
ningependa leo tuingie kwa ukina kidogo, kwamba tunaelewa
that we understand what hope, which we really like talking about, is.
kile tumaini ambayo tunaongea kuhusu kila wakati ni nini.
If you read Romans chapter 5, from verse 1 to 5,
Warumi 5 ukisoma kuanzia aya ya kwanza hadi ya 5,
Apostle Paul talks about hope.
Mtume Paulo anaongea kuhusu tumaini.
That one is an assignment you will go and do home.
Hiyo ni kazi ya ziada mtafanya nyumbani.
But hope, the word hope in layman's language meaning, and I think the meaning you will also find in your dictionary,
Lakini tumaini, neno tumaini katika lugha rahisi, maana ambayo najua katika kamusi yako pia utapata,
it is a feeling of expectation
ni ile hisia ya matarajio na hamu
and desire for a particular thing to happen.
kwa ajili ya jambo fulani ili litendeke.
It is a feeling of expectation and desire for a particular thing to happen.
Ni hisia ya matarajio na tamaa ya jambo fulani kwamba litendeke.
A feeling of expectation.
Hisia ya matarajio.
I have a feeling that I'm expecting something,
Nina hisia kwamba natarajia kitu na nina shauku
and I have a desire for a particular thing to happen.
kwamba jambo fulani litendeke.
Now, when we say I have a desire, it means hope is positive.
Nikisema nina shauku, inamaanisha tumaini iko.
Amen.
Amen.
Hope is positive.
Ama tumaini ni mzuri,
It is on the positive side.
iko katika upande mzuri.
You cannot say you desire something and it becomes on the negative.
Huwezi sema unatumainia kitu na iwe kwa ubaya.
Amen.
Amen.
That is the word hope.
Hiyo ni neno tumaini.
Now, hope in the biblical context means the confident expectation
Tumaini katika maandiko inamaanisha matarajio ya hakika
of what God has promised,
ya kile ambacho Mungu ameahidi
and its strength is in his faithfulness.
na nguvu yake iko katika uaminifu wake.
I'm now giving us the meaning of hope in the biblical context.
Nawapatia maana ya tumaini kulingana na maandiko.
It is the confident expectation
Ni kutarajia kwa ujasiri
of what God has promised, and its strength is attached, it is pegged, it is connected to his faithfulness.
kile ambacho Mungu ameahidi na nguvu yake imeunganishwa, imeshikanishwa kwa uaminifu wake.
So I have a hope because I bank my trust on the faithfulness of God.
Kwa hivyo nina tumaini kwa sababu tumaini langu nimeweka kwa uaminifu wa Mungu.
2 Sundays ago, I shared with us here about the faithfulness of God.
Jumapili mbili zilizopita nikashiriki hapa kuhusu uaminifu wa Mungu,
And I said, God is faithful.
na nikasema Mungu ni mwaminifu,
What Paul says in 1 Corinthians chapter 1 verse 9.
ambacho Paulo anasema kwa Wakorintho wa kwanza 1:9
That God who has called us into fellowship with his Son is a faithful God.
kwamba Mungu aliyetuita kwa ushirika na mwanawe ni Mungu mwaminifu.
So the reason that we have Christian hope
Kwa hivyo sababu ambayo tuna utumaini ya Kikristo
is that God is faithful
ni kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake.
in his promises. Amen.
Amen.
So that is hope in the secular context
Hiyo ni tumaini kiulimwengu
and hope in the biblical context.
na tumaini katika Biblia.
Now, before I forget, because I'm always very good in forgetting, I want us to turn to our Bibles in the book of Job chapter 14 verse 7.
Kabla nisahau, kwa sababu mimi usahau pia, ningependa tufungue Biblia zetu kitabu cha Ayubu 14:7.
Job chapter 14 verse 7.
Ayubu 14:7.
We are reading in the book of Job chapter 14 verse 7.
Ayubu 14:7.
We are reading in the book of Job chapter 14 verse 7.
Tunasoma kitabu cha Ayubu 14:7.
The Bible says, for there is hope
Maandiko yanasema, kwamba kunayo tumaini kwa mti,
for a tree that if it be cut down,
kwamba ikikatwa
it will sprout again,
itachipuka tena,
and the tender branch
na majani yake yaliyo dhaifu
will not cease.
hayatakufa.
Amen. I want you to, if that Bible is yours, I want you to highlight a few things here.
Amen. Kama Biblia ni yako, kuna mambo ningependa upige mstari.
It says, there is hope for a tree
Inasema kuna tumaini kwa mti
that if it be cut down, number one, it will sprout again.
kwamba ikikatwa chini, jambo la kwanza, itachipuka tena.
Another English says it will bud again.
Tafsiri nyingine inasema kwamba itamea tena,
It will germinate again.
itakuwa tena.
So a tree that is cut has got hope,
Kwa hivyo mti uliokatwa unao kamba au unatumaini
has got a hope that it will sprout again.
kwamba utachipuka tena,
And the tender branch thereof will not cease.
na majani yake yaliyo dhaifu hayatakufa.
Verse 8.
8.
Though the root thereof wax old
Ingawaje mizizi yake imezeeka kule chini ya ardhi,
in the earth, the stalk or the stump, very good, the stump thereof
mti wake, shina yake shina yake
dies in the ground.
inakufa ardhini.
So I want to explain things here.
Sasa kuna vitu nataka nieleze hapa.
Job is giving an illustration with a tree.
Ayubu anaeleza kielelezo kuhusu mti, na anasema kuna tumaini kwa mti.
And he says, there is hope for a tree. Every time we talk, you hear people say, I have a hope I will go to church.
Kila wakati tukiongea unasikia watu wakisema ninatumaini nitaenda kanisani.
We used to say, we are hopeful the churches will be opened.
Tulikuwa tunasema tunatumainia kanisa zitafunguliwa.
I have a hope I will go to school.
Ninatumaini kwamba nitaenda shuleni.
I'm going to town, but I have hope I will not contract any disease.
Naenda mjini lakini natumaini sitapata ugonjwa.
I have hope that even if I'm sick, I will be well.
Ninatumaini kwamba hata nikigonjeka nitapona.
I have hope that I will not die young.
Ninatumaini kwamba sitakufa nikiwa kijana.
I have hope that I'm going to work, but I will get money.
Ninatumaini kwamba naenda kazini na nitapata pesa.
Because hope is a good expectation that you desire for something to happen.
Sababu tumaini ni tarajio bora ambayo una shauku yake kitu kitendeke.
Before we came here today, yesterday, we had hope that we were going to come to church today.
Kabla kuja hapa leo, jana tulikuwa na tumaini kwamba leo tutakuja kanisani, na tumekuja kanisani.
And we have come to church. I have a hope that I will marry.
Ninatumaini kwamba nitaoa na nitaoa vizuri,
And I will marry properly. And I will marry a beautiful wife, not an okoajazi.
na nitaoa mke mrembo, sio kwa jahazi.
Thank you, my mothers, for saying amen. I know why they are not saying amen.
Asante mama zangu kwa kusema amina.
I have hope that I will drive my cars.
Ninatumaini kwamba nitaendesha gari zangu.
I have hope that I will own apartments.
Ninatumaini kwamba nitakuwa na nyumba zangu.
Every time an individual is born,
Kila wakati mtu akizaliwa anakuwa na tumaini.
they are hopeful. When you find a pregnant mother walking
Ukipata mama mjamzito anatembea na tumbo lake ni kubwa, ukiongea na yeye atakwambia
and the belly is big, if you talk to her, she will tell you, I have hope that I will give birth to a healthy baby.
ninatumaini nitazaa mtoto mwenye afya.
In fact, I have hope that I will give birth.
Ninatumaini nitajifungua.
Leave being healthy first.
Wacha atakuwa na afya njema.
I have hope that I will deliver.
Ninatumaini nitajifungua.
And when she goes to the labor ward, she has hope that she will come out with a baby.
Na akiingia katika chumba cha kuzaa, anatumaini kwamba atatoka pale na mtoto.
Now, nowadays, out of technology, a woman can know the gender of the baby before the baby is born, right?
Siku hizi kwa sababu ya teknolojia, mwanamke anaweza jua mtoto kama ni mwanaume ama msichana ama mvulana kabla kuzaliwa.
Is it true?
Si ni kweli?
A woman can know the gender of the baby before the baby is born.
Mwanamke anaweza jua amebeba kijana ama msichana hata kabla ya kuzaa.
But before technology came, women operated on the basis of hope.
Kabla ya teknolojia, wanawake walikuwa wanaelekezwa na tumaini tu.
I desire boy.
Natamani kijana.
This one is a boy.
Huyu ni kijana.
You don't know, but the way he kicks,
Haujui, lakini vile anapiga mateke, vile anajielekeza kwenye tumbo, unasema huyu lazima ni kijana.
the way he behaves, this must be a boy. You don't know, but you put your thesis on the hope that that one can be a boy.
Haujui, lakini umeweka matarajio yako kwa tumaini kwamba huyu anaweza kuwa kijana.
Amen.
Amen.
You have a hope.
Unatumaini.
Now, I'm a student.
Mimi ni mwanafunzi.
Whenever we are in school, we always have a hope that the best message, the best text message in school
Tukiwa shuleni huwa tunatumaini kwamba ujumbe bora zaidi ama arafa pale shuleni
is that one of confirmed.
ni ile ambayo inakuambia tumehakikisha,
Just say confirmed.
confirmed, umepokea.
You have received. Even before you see what has been received, you feel happy.
Hata kabla ya kuona kile ambacho umepokea kwa simu unafurahi
Such that whenever someone promises you money
kwamba mtu yote akikuahidi pesa
and the phone is in the pocket and you hear the tone notification of a text,
na simu iko mfukoni, alafu usikie mlio wa message umeingia, unasema hiyo ni pesa imeingia.
you say, that must be money. Imeingia. You have not seen, but you are building a positive expectation.
Haujaona, lakini unatengeza matarajio mema.
Whenever you do exams and you're waiting for Magoha to release results,
Ukifanya mtihani na unangoja Magoha atangaze matokeo,
like our time was the time of Matiang'i, you are just hopeful that the results will be positive and they will favor me.
kama wakati wetu enzi ya Matiang'i, unatumaini tu kwamba matokeo yatakuwa bora na yatakuwa kwa faida yangu.
I don't know them, but I'm hopeful.
Sijui, lakini natumainia.
So do you understand what hope is?
Sasa mnaelewa tumaini?
Hope is like a baby whose mother promised sweets when she was going to the market.
Tumaini ni kama mtoto ambaye mama yake alimwahidi peremende alipokuwa akiondoka akienda sokoni.
As you come back, the baby is happy.
Wakati unarudi, mtoto anafurahi,
Not because you are back, not because you are good, but the baby is expectant of the promise.
sio sababu umerudi, sio sababu wewe ni mzuri, lakini mtoto anatarajia ulichomwahidi.
I don't know whether you are getting what I'm talking about.
Sijui kama mnanielewa.
The baby comes looking at what you have carried, not the fact that you have arrived.
Mtoto anakuja anaangalia kile umebeba, sio kwamba umefika.
That is hope.
Hiyo ni tumaini.
Amen.
Amen.
So Job illustrates with a tree.
Ayubu anaeleza akitumia mti.
Can you bring me those my simple tools of work?
Nisaidie hivyo vyombo vyangu vya kazi hapo.
I want to explain some things here so that we finish quickly.
Nataka nieleze mambo mengine hapa ili tumalize haraka.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
God bless you.
Mungu akubariki sana George.
Amen.
Amen.
Allow me use this today.
Niruhusu nitumie hizi leo.
Allow me make your church dirty just once.
Wacha nichafue tu kanisa yenu kidogo.
Not twice.
Mara moja tu, sio mara mbili.
Now he says there is hope for a tree.
Anasema kuna tumaini kwa mti.
I want us to assume that these things are trees.
Nataka tujide kwa mfano kwamba hizi ni miti.
Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to assume that these things are trees.
Amen. Nataka tuone hizi kama ni miti.
And Job says there is hope for a tree that it can be cut down.
Na Ayubu anasema kuna tumaini kwa mti kwamba inaweza ikakatwa ianguke.
So number one, it is a tree can be cut.
Ya kwanza, mti unaweza katwa.
Being cut means it is removed from its place of nutrients.
Kukatwa inamaanisha imetolewa pahali ambapo ilikuwa inapata chemichemi yake.
So we can say this one was cut.
Kwa hivyo hii ilikatwa, ilitoka pahali alafu ikakatwa.
It was from somewhere. Then it was cut. Tunasikilizana?
Are we getting each other?
This
Hii ni mti imekatwa.
is a tree. It has been cut. When a tree is cut, what happens?
Mti ukikatwa nini inafanyika?
It dries.
Inakauka.
Hey, Cleme. Hey. Huyu jamaa hatakangi kuinterpret, sijui nini mbaya na taki huyu Clementina. This is a tree.
Hii ni mti
It was removed from a place.
ilitolewa pahali,
That is why it has withered.
ndio sababu imenyauka hivyo.
Right?
Ndio imenyauka, imekauka.
It has withered. It is dry. You cannot even tell it was from which tree,
Huwezi jua hata ilikuwa mti aina gani, sababu ilikatwa.
because it has been cut. When it is cut, water does not flow.
Ikikatwa, maji haitiririki tena kwake, haipati chakula, inakauka, inapoteza uhai.
Nutrients does not flow. It dries. It loses life. But here Job says, there is hope even for a tree that has been cut and has become dry.
Ayubu anasema hapa kwamba kuna tumaini hata kwa mti ambao umekatwa na ukakauka, bado inatumaini.
There is still hope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama hii, Ayubu anasema bado kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa, na mimi najua mti ukikatwa unakauka.
Like this one. Job says there's still hope for a tree that has been cut. And I know when it is cut, it dries up.
Baada ya kukauka, Ayubu anasema bado kuna uwezekano wa kukuwa na tumaini.
After drying up, Job says still there's possibility of having hope.